Jina naitwa Athmani Hussein Juma, katibu mwenezi Umoja wa Machinga mkoa. Adha tuliyoipata hapa, wamevamia polisi wakiwa na mabomu ya machozi na silaha za moto. Wamefika wamekata umeme pasipokuwa na taarifa za aina yoyote. Mwananchi yote aliyejaribu kuhoji aliambia kaa kimya, ili ni agizo kutoka kwa mkurugenzi. Mpaka sasa unaona wafanyabiashara hapa hawafanyi biashara, biashara zimefunga kwa ghafla. Hatujui hao wananchi wanakwenda wapi na hatujui maeneo tulioandaliwa na mkurugenzi ni yapi. Tumejaribu kumpigia simu mkurugenzi, mkurugenzi anajibu kiuni, anasema kwamba nyie nendeni mkabanane kwenye vichochoro. Viongozi wenzangu mimi wa machinga wamepewa milioni 12 na uhakika, na mtu alikuwa anafuata fedha ninajua ni Jamali, na ndio hayo unaona yanayotokea hapa. Hata juzi tuliwatimua hapa kwamba wao waje washawishi wananchi kwamba wananchi watoke hapa wajazane huku, huku watakwenda wapi? Sisi tunachokiomba hatung'ang'anie eneo hili, ila cha msingi tunachotaka watuandalie maeneo. Maeneo tulioandalia ni haya, tokeni hapa nendeni hapa bila vurugu. Lakini hili zoezi linaendeshwa kiuni. Tumempigia mbunge anasema hajui. Unamuuliza mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anasema hajui. Tumemuuliza mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anasema hajui. Ambaye ametamka kwamba hili swala analifahamu ni mkurugenzi peke yake. Tumemwambia njoo kwa wananchi waeleze, jamani, nyie mnatakia mtoke hapa mwende hapa. Mkurugenzi haongei. Anachojibu yeye, nendeni mkabanane kwenye vichochoro. Kichochoro gani tutakwenda? Nani mkoma hapa aende kukaa kwenye uchochoro? Vichochoro vina magorofa, vina umeme, vina nini? Mioto ikiripuka kama mlango mmoja. Na mpaka saa hizi tulitishiwa kwanza soko letu linachomwa moto. Leo wamekuja kukata umeme, wengine wametishwa kuwekwa ndani. Kama mimi nilikuwa nimejificha kabisa, sababu inaonekana kwamba mimi ndani ya viongozi mimi ndo na kierere. Kwa nini nikatae pesa zilizotoka? Na tulikwenda pale kata, mtendaji analazimisha kwamba bana, chukueni milioni 1.5 mkawape wale wakina mama mwanunulie misumari na mabati. Tukauliza sasa tunanunulia misumari na mabati tunajenga wapi? Jibu likakosekana. Tunajenga Rwagasore, jibu hamna. Tunajenga Nyerere Road, jibu hamna. Kwa hiyo unaona hizi familia zote mpaka sasa mavyakula yamedoda, biashara za maji zimefunga, yani kila kitu kimefunga. Hawa kina mama hatujui tutawapeleka wapi, na hatuna msaada kwa mtu yoyote hapa mkoani.
Jina baba naitwa Esther Mashamba, ni mjasiriamali mamalishe wa Sahara. Nashangaa sana mimi mama muumwa uchungu, nikafe wapi? Kwa nini biashara inafanyika ya kihuni? Kwa nini hao viongozi wasituambie ukweli? Kwa nini tunahangaika hivi? Tunashangaa sana. Hii pindu pindanya yani ni muda mrefu. Tumekamata kama raundi ya miezi miwili. Tunasumbuliwa, tunalala, tunawaza tuende wapi, tuishi wapi? Kwa kauli ya rais ambaye ni John Pombe Magufuli alikanusha kuwa mamalishe wote, wajasiriamali wote wasisumbuliwe. Leo hii imekuweje? Nalia sana, nahangaika. Kama je tuna mkopo tukafie wapi? Sina la ziada.
Naitwa Almatius Celestini Kayoza, ni muasisi wa Machinga mkoa wa Mwanza kuanzia mwanzo. Mtu wa kwanza kugawa hapa ilikuwa ni mimi, na nakuja kutoa magari mimi nipewa gari la jiji hapa. Tuliambiwa hivi kwamba Rais Benjamin William Mkapa alifuta hati za hapa, ndio tukaitwa si machinga. Baada ya hapo inaonekana mzee Ndeto alikuwa na kesi zaidi ya miaka 17, sisi tuna miaka 5 hapa. Si kesi inatuhusu nini? Mheshimiwa mwandishi wa habari, nilikuwa nakuomba tu ujumbe huu ufikishe kama ulivyo hapa.
Hataki malumbano jamani bwana. Tunalilia haki yetu.
Sisi tumeanza serikali za mchana na alikuwa anagawa ni mimi mara ya kwanza.
Mama, tunalilia haki yetu, hataki malumbano yenu. Hataki malumbano yenu bwana.
Kwa naomba tu fikisheni ujumbe wangu ndio huo.
Hataki malumbano yenu, pumbavu pelekeni huko bwana.
Huyu hapa ni mwizi.
Tunalilia haki yetu sisi bwana. Hilali Hussein Ruhava aka Mazinge. Mimi nimekuja hapa toka masoko ya kwanza, soko linakuja hapa ndani. Lakini tunachokiona hapa ndani, Ndeto mwenyewe kasha Twitter zaidi ya vikao viwili akisema viongozi wa mkoa kawapa hela na viongozi wa wilaya kawapa hela, na akitumia redio kutangaza hizi taarifa hizo. Leo hii tunaona mama yetu anakatiwa umeme ili soko libaki na giza, uhalifu uweze kupatikana. Mimi naona mheshimiwa kwamba ungetusaidia kwa tukapata umeme, soko tukawa na umeme kuliko mali zetu kuibiwa. Na viongozi wote tutote malumbano yao, hatutaki soko turudishe nyuma maendeleo yetu. Kuna viongozi ambao hawana mabanda humu ndani, lakini kikwazo cha kushinda humu ndani na shughuli hawafanyi humu ndani.
Nimekatiwa umeme kwenye banda langu na sielewi sababu ya kukatiwa umeme ni nini. Kila siku humu ni vikao, kila siku ni vikao. Tunaomba viongozi wetu wa machinga humu watusaidie, lakini hawajaweza kutupatia msaada wowote. Mpaka sasa hivi tunahangaika, tunachoambiwa ni kwenda mahakamani. Mimi naenda mahakamani.
Nashtakiwa na Ndeto, nilikuja kupanga kwa Ndeto. Mimi sio mpangaji wa Ndeto, lakini nashangaa mpaka sasa hivi naishi sina amani, natembea naogopa, muda wote naweza nikachomewa kibanda changu hiki, kwa sababu mimi ni maskini, ni mama mjasiriamali, lakini naonewa, naonewa kabisa, naonewa. Naomba mheshimiwa anisaidie na anipe ulinzi, kwa sababu maji yamenifika shingoni, wataniua, wataniua kabisa, wataniua. Ndani nije Sahara. Kwa ajili ya nini tunaonewa, tutendewi haki?
Machinga wakiwa hapa tunafaidika sana, hata sisi bodaboda huko nje. Lakini athari imetokea kama sasa hivi tunakunywa soda za moto mheshimiwa. Hamna umeme hii siku ya tatu. Humu ndani hamna umeme. Kwa hiyo tunajikuta sometimes hata sisi wenyewe tunapata shida. Umeona? Kwa hiyo tukikuja hata soko la machinga ili kutoka, sisi wenyewe tunakuja humu ndani tunapata shida. Umeona? Jamani, mfanye mwelewane.
Naitwa Juma Gewa, ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika soko hili. Sisi hapa tumeletwa kwa sheria, kwa kauli ya rais. Ametutoa Nyegezi, ametuambia tuje kwenye maeneo yetu ya kazi, lakini leo hii watu wanakuja kubomoa mabanda bila kutuonyesha tunaenda kufanyia biashara wapi. Sasa mheshimiwa, naomba niulize, kama rais na kauli ya rais ndio iliyotuleta hapa, tunaomba kauli ya rais atuonyeshe tunatoka hapa tunaenda kufanyia biashara sehemu gani. Tofauti na hapo itakuwa ni vita humu. Tumeletwa kauli ya rais hapa bandani na tutoe kauli ya rais atuonyeshe kufanyia biashara. Tofauti na hapo, hapa patakuwepo na amani.
Naitwa Mwajuma Abdalla, ni mjasiriamali katika eneo hili la Sahara. Tunaomba mkuu wa mkoa atuangalizie maeneo rasmi. Sisi hapa tujiangalia kukaa hapa, ila tunaomba atuonyeshe sehemu rasmi tunaelekea sehemu gani, kwa sababu sisi wanawake wajasiriamali tuna mikopo, tunadaiwa kodi za nyumba, tunasomesha watoto wetu kupitia biashara hii. Wafanyabiashara wadogo wadogo tunanyanyasika sana. Tunaomba tuangalie katika hilo. Tunaomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa atusikilize, kwa atusaidie kama alivyotusaidia mwanzo. Tuliambiwa turudi kwenye maeneo yetu, kwenye maeneo yetu ndio haya. Mara kwa tuliambiwa tuende Nyegezi, tukaenda Nyegezi, hatukupata sehemu ya kupikia kwa kweli. Tulihangaika sana. Mheshimiwa Rais kwa huruma yake akatuonea huruma, akaona tu wanawake tunahangaika, wanawake wanyonge tunahangaika sisi.
Kwanza kuna swala moja ambalo ni la msingi sana, na kama watu wasipolitambua kunawezekana baadaye kukawa na hatari kubwa mbeleni. Jambo lolote lisipokuwa na busara na watu wakawa na presha ya hali ya juu, huwa haliwezi likafika kwenye malengo. Mara ya kwanza wakati nimeongea na chombo cha habari nilisema, na leo ninasema tena kwamba mara ya mwisho mazungumzo kati ya uongozi na Ndeto yaliishia kwa mkurugenzi Kibamba. Mpaka leo hakuna mazungumzo ya aina yoyote yaliyoendelea. Sasa ninachokishangaa na cha ajabu na cha kusikitisha kwamba haupo utaratibu wa aina yoyote duniani kwa jambo la kuondoka wafanyabiashara wadogo wadogo katika nchi hii. Haiwezekani, kwa sababu kuna kauli ya Mheshimiwa Rais wa nchi. La kwanza kubwa. La pili, hayupo mtu anakaenda akaenda kinyume na kauli ya nani? Ya rais wa nchi. Mpaka hivi sasa machinga acha kuwa kwenye eneo la Sahara, sijui la Ndeto, sijui la nani, ni eneo dogo sana. Machinga wanapanga mpaka karibu na mahakama kwenye maamuzi, hawajatolewa. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uwezo wa kuja akasema kwamba eti machinga eneo hili waondoke nje ya kauli ya rais mwenyewe. Acha hawa, hata walioko mabarabarani, mabenki, mapolisi wapo, hawajatolewa.
Kwa hiyo uko tayari wafanyabiashara hapa waondoke?
Swala la kuondoka wa machinga hakuna mtu ana uwezo akalitamka nje ya rais wa nchi, kwa sababu kauli ya rais ni sheria katika nchi. Hata mwezi wa 12 nilisema kwamba rais amesema tukae mjini kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Rais anapotamka ndio final katika nchi.
Hapo kwenda huko ni eneo la serikali,
Kwa hiyo nyewe mnaanza kwenye hiyo corridor.
kwenye hiyo korido hiyo kwenda. Jina langu mimi naitwa Matias Charles Ndeto, ni mmoja wa wamiliki wa kiwanja hicho ambacho wapo Wamachinga. Kiwanja hicho kimekuwa tuna mgogoro wa muda mrefu baada ya kuwa kiko wazi, ikatokea sasa kwamba tunataka kuendelea kupaendeleza hapo.
Wakawa wameletwa wamachinga wamekaa hapo. Kwa hiyo tumesumbuka na wamachinga jinsi ya kuwatoa, mpaka saa hizi hawajataka kutoka ile eneo. Na sasa hivi wametufahamisha, maana vibali vya ujenzi tumeshapewa toka mwezi wa 7, kibali tayari cha kujenga na cha kuweka uzio. Lakini tumekwama sasa sababu ya wamachinga wameng'ang'ania kwenye hilo eneo. Pamoja na jitihada nyingi za tumefanya za kiustaarabu watoke, hawataki kutoka. Kwa hiyo hicho kitu ndio kimetukwamisha sana na tunaingia hasara. Maana mpaka saa hizi unakuta huwezi ukajenga ujenzi bila kuwa na mikopo. Kwa hiyo tuna mikopo ambayo saa hizi imekaa tu bila kuendeleza hilo eneo. Kugawiwa wamachinga huwa sio kila mahala anagawiwa. Yeye akikuta sehemu pako wazi huwa anavamia tu. Sasa kwa vile jiji walichelewa kutupa kibali, ikasababisha na sisi tulishindwa kuliwekea uzio. Walituambia mpaka mtakapokuwa mmepata kibali cha kujenga. Na kwa vile kuna historia hapo nyuma, na ndio maana ilisababisha tukapelekana mahakamani, hiyo eneo ilikuwa kama tulitaka kudhulumiwa. Kwa hiyo tukapambana mpaka eneo tukarudishiwa. Baada ya kurudishiwa eneo na mahakama kuu, kuonekana kwamba sisi ni halali wa hilo eneo, ndio tukaanza sasa process za kupata kibali cha ujenzi. Tumesumbuliwa kupata kibali cha ujenzi kwa muda mrefu. Dakika ya mwisho tunakuja kupewa kibali cha ujenzi, kuna wao wa machinga. Kwa hiyo wanatakiwa, tumekaa nao vikao kwa mkurugenzi, tukakubaliana kwamba watapisha hilo eneo. Kuna eneo la serikali watabanana hapo, watatosha. Lakini mpaka saa hizi hatujapata ushirikiano mkubwa. Kikawaida ukishapewa kibali cha ujenzi, hatua inayofuata huwa ni kupewa kibali cha kuweka uzio. Baada ya kutaka kuweka uzio eneo hilo, ndo katoka kutokea vurugu ya hao wamachinga. Lakini vile vile kabla hujaweka uzio, taratibu ambayo unatakiwa ufanye, lazima uripoti, uwape taarifa TANESCO ili kama kuna miundombinu ya umeme waje waitoe, na hata idara ya maji, posta na simu, kama kuna nyaya za simu, ndio kibali kinavyoelekeza. Tulifanya process zote na TANESCO walikuja wakatoa umeme kwenye hicho kiwanja. Ombi langu mimi ningependa sana, yani ningeshauri kwamba viongozi halmashauri wangekuja kwenye eneo wakajaribu kuwapanga au machinga, maana eneo langu mimi ni dogo sana, ni mita 10 tu kwa 28, kiasi kwamba ni machinga wachache sana walioko pale. Sasa wakipangwa wale kwenye eneo la serikali ambalo ndio kubwa zaidi linalobaki pale, wanatosha kabisa na kila mtu, hakuna atakayetoka mjini, wote watakuwa mjini, watafanya biashara zao. Lakini tukipata sisi na eneo letu, kutokana na jinsi ambavyo hata rais wa nchi anasisitiza sana uwekezaji, tuitaka sisi pale, plana yetu sisi ni kujenga jengo ambalo itaingizia serikali mapato ya kutosha. Kwa vile tutajenga majengo ya biashara, kuna majengo ya wafanyabiashara wenye maduka watakuwepo wengi, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, na jengo hilo na imani kabisa litachangia pato la serikali. Kwa hiyo serikali itapata mapato yake, lakini vile vile na machinga nao hawatahama mjini, na wenyewe watakuwepo mjini hapo hapo kwenye ile eneo la serikali. Lakini cha msingi tu viongozi wa halmashauri, kurugenzi na timu yake waje tu wapange, na wanakubali kupangwa. Sema uongozi haujaja kuwapanga. Lakini vile vile hata wamachinga wanatakiwa wapewe elimu. Kauli ya Mheshimiwa Rais wanaitumia vibaya, ya kwamba rais amesema sisi tufanye biashara tu mjini tusitoke. Sasa rais hajasema kwamba wafanye biashara hata kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo hiyo ni kauli wanatakiwa iwekwe vizuri. Rais ni wa wote, ni wa machinga, hata sisi ni rais wetu ambaye tunatambua kwamba ni rais wa kila mtu. Sasa isiwe kigezo cha kwamba wakamchonganisha rais na raia wengine, maana wenyewe wanaitumia vibaya kauli ya rais. Rais anasisitiza kwenye maeneo ya serikali, maeneo ya uwazi, lakini sio kwenye kiwanja cha mtu. Tunalipa kodi mpaka ya mwaka huu, sisi miaka yote tunalipa kodi, lakini tokea 2003 mpaka mwaka huu hatujakitumia kiwanja hicho.